Sote twakupongeza baba.
Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa TBC1, na sina shaka kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo. Tunaendelea kukumbuka ama miaka 25 tangu kutokea kwa kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na leo hii basi katika kipindi maalum mtazamaji, tutakuwa tukitazama kwa kina nafasi ya Mwalimu Nyerere katika mchango wake hasa katika eneo la amani, ulinzi na usalama pamoja na diplomasia kwa namna fulani duniani kote, na tutazama hasa kile ambacho Tanzania ilikifanya kwa nchi ya China. Kwa muda wote huo utakuwa nami mimi Fredrick Nwaka, lakini hapa studio pia nina wageni ambao nimewaalika kwa ajili ya kipindi maalum. Wa kwanza ni mhandisi mstaafu wa ndege vita wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, si mwingine ni Japhet Mwandimo, yupo upande wa pili wa studio kwangu. Lakini mwingine ni Hamis Idi Katuga ambaye ni katibu mkuu wa taasisi ya kujenga mwafaka wa kitaifa, yani BNC. Karibuni sana katika studio za TBC1.
Asante sana.
Nimefurahi kuungana naye.
Nasi pia.
Na mtazamaji, kwa kukuambia tu ni kwamba hawa wote ni wanajeshi wastaafu wakiwa wamelitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Karibuni sana. Tuna mwenzi Mwalimu kwa mambo mengi, lakini hasa sasa leo tutatuama katika eneo la ulinzi na usalama na mchango wa Tanzania duniani. Nianze na Japhet Mwandimo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wewe umehudumu katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Unaweza kumuelezea alikuwa ni kiongozi wa namna gani hasa katika eneo alilokuwa akifanyia kazi?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia kiongozi mwenye uwezo mkubwa kama Baba Taifa. Mimi nimeanza kumfahamu Mwalimu Nyerere mwaka 74 kwa kuweza kukutana naye, kuongea naye, kwa maana kwamba tuifanye naye kikao. Mwaka 74 wakati tunafungua Jeshi la Anga la Wananchi wa Tanzania, alikuja Ngerengere pale na delegation yake akiwa na waziri wa ulinzi marehemu Edward Moringe Sokoine na mzee Kawawa Rashid Kawawa na baadhi ya viongozi wengine ambao aliongozana nao. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuweza kukutana na mwalimu, tunazungumza naye uso kwa uso, yani kwa mara ya kwanza katika historia.
Naam.
Lakini mwalimu kwanza kabisa alikuwa jasiri. Yani Mwenyezi Mungu alimpa ujasiri, lakini pia na akili, alikuwa na akili nyingi sana. Yani kwa maana kwamba alikuwa na kipaji cha uwezo mkubwa wa kufikiria. Na pia katika masuala ya ujasiri ni kwamba alitujenga sisi kama vijana wake wa kijeshi. Ujasiri wake na sisi tuliuiga. Yani kwa maana kwamba tulikuwa tunapewa mission ambazo ni nzito, lakini tulikuwa tunazitimiza.
Okay.
Kwa sababu ya maelekezo yake. Kwa mfano, vita vya ukombozi. Tulikuwa tunapambana na nchi ambazo kwa kweli zilikuwa zina uwezo mkubwa sana kijeshi. Yani kwa maana kwamba ukizungumzia makaburu na Wareno na Ian Smith unazungumzia NATO. Unazungumzia NATO, yani kwa maana kwamba ni nchi za magharibi ambazo zinaongozwa na Marekani. Lakini kwa ujasiri wake alituambia kwamba hakikisheni kwamba mnawasaidia wapigania uhuru na hizi nchi zinakombolewa.
Okay.
Ndio mission ambayo ametupa. Sasa tutafanyaje? Ilikuwa ni utekelezaji wetu sasa.
Sawa sawa.
Na makamanda wetu wa jeshi wakati huo.
Sasa umemtaja Mwalimu kwa utangulizi huo, hasa kwa nafasi ambayo wewe wakati huo ukihudumu katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Hamisi Katuga.
Naam.
Mzee Mwandimo pale ametaja vita vya ukombozi, lakini pia kulikuwa kuna vita vya mwaka 78 hadi 79 dhidi ya Nduli Idi Amin. Hali ilikuwaje na uongozi wa Mwalimu wakati huo katika kuliongoza taifa katika nyakati ngumu kama hizo ilikuwaje?
Kwanza mimi nami pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi kipekee TBC kupata wasaa walau wa nusu saa kuzungumzia jinsi hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere alivyojihusisha katika masuala ya amani. Kwanza ninavyomfahamu mimi baba wa taifa. Mimi kipindi hicho nimeanza kumfahamu baba wa taifa ni mwaka 75 nikiwa karani wa chama cha tano wilaya ya Mwanza. Mkutano mkuu wa mwaka 75 wa tano wa kuchagua viongozi, mimi nilikuwa karani natumwa kusimamia ule mkutano mkuu maeneo mbalimbali. Ndipo nilipoanza kuisikia hotuba yake ya kwanza nikiwa kijana baada ya kumaliza shule. Lakini ukija kwenye swala la umuhimu wa Mwalimu Nyerere juu ya amani, Mwalimu Nyerere aliwashirikisha wananchi wote kuwa walinzi wa nchi hii wa Tanzania.
Wa Tanzania. Naam.
Kupitia mfumo wa kwanza alioanzisha kuwepo kwa jeshi la kujenga taifa. Aliona nchi hii inatakiwa iwe na amani baada ya utawala wake. Sasa anawashirikishaje wananchi? Likaanzishwa jeshi la kujenga taifa. Haikutosha hapo, akashirikisha kukaanzishwa jeshi la mgambo. Haikutosha hapo, pakawa na ulinzi wa sungusungu. Kwa hiyo Mwalimu alipenda wananchi wawe ndio walinzi wa nchi yenyewe. Nakumbuka hata vita vya Kagera, umeongelea vita vya Kagera vya Nduli Idi Amin. Mimi wakati huo nilikuwa baada ya kutoka National Service nilikwenda JWTZ kupitia kikosi cha 49 KJ kipindi hicho, ambacho kikosi hicho ni kikuwa cha mizinga mikubwa, mizinga ya BM21 na 130 mm. Katika wakati tunakwenda vitani, mimi nilikuwa upande wa section ya Reconnaissance and Computation mwaka 78 wakati kwenda Uganda, mimi nilikuwa section ya Reconnaissance and Computation.
Mwaka 78 wakati mnakwenda Uganda sasa.
Ni section inayosimamia mahesabu na mbinu za kivita. Kwa hiyo nilimuona Mwalimu kwamba anapenda amani kwa sababu tulishirikishwa hayo makundi yote niliyokuambia. Askari wa JWTZ, askari wa polisi, askari wa magereza, askari wa mgambo, askari wa JKT pamoja na wananchi. Ukiangalia hata picha zake katika library yenu, nadhani utaona ule mtiririko mzima uliokuwa unakwenda vitani. Lakini haikutosha, baada ya Idi Amin kutolewa katika mipaka ya nchi yetu baada ya kuvamia, tukiwa Kabweba, mimi nilikuwa pale mpakani kabisa kabla ya Mtukula, kilomita kama 11 kutoka Mtukula mpakani kuja nchini Tanzania. Mwalimu nilimshuhudia alikuja kukagua ile front line yote mpaka akaja kwenye eneo letu la infantry, kwa sababu sisi watu wa reconnaissance and computation tunatakiwa tuwe ndani ya infantry ambao wako mbele zaidi ya adui, tofauti na askari wa mizinga.
No.
Alikuja pale wakati huo mkuu wa majeshi akiwa Brigadia Msuguri wa kipindi kile, David Msuguri wakati huo, anamuuliza Mwalimu pale, anaulizwa, anasema vipi?
No. David Msuguri.
Anasema sisi tuko tayari kulingana na wananchi wote, safu zote tumejipanga. Kwa hiyo nilichojifunza pale nikaona kwamba si muoga. Kwanza anapenda amani.
Na alikuwa anatetea amani ya nchi yake.
Na alikuwa anatetea amani ya nchi yake baada ya kuvamiwa. Na alitupa ari sisi wapiganaji, bado tulikuwa vijana na hata wale watu wazima. Alitupa ari kwamba sababu tunayo, nia tunayo na uwezo wa kumpiga Idi Amin tunao.
Okay, sawa sawa. Na mtazamaji wa TBC1, ni kipindi maalum tukitazama miaka 25 tangu kutokea kwa kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na leo basi tunatazama kipekee kabisa mchango wake katika swala la amani na usalama, si tu Tanzania bali duniani kote. Kuna maeneo ambayo yalikuwa na migogoro, Mwalimu Nyerere kwa ushawishi wake aliweza kusaidia yeye kama kiongozi mwanamajumui wa Afrika. Wote tunakumbuka kilichokuwa kikitokea Kongo, Rwanda na hata Burundi ambako yeye alikuwa msuluhishi mkuu wa mgogoro wa Burundi hadi anafariki dunia mwaka 1999. Lakini hapo awali umemsikia mzee Idi Katuga akieleza namna mambo yalivyokuwa katika vita ya Kagera. Hapa tunakuletea sehemu ya hotuba ambayo alitoa Mwalimu Nyerere wakati huo nchi ikiwa imelazimika kuingia vitani baada ya Nduli Idi Amini kuivamia eneo la Tanzania.
Majeshi yake yamevamia nchi yetu na yamechukua sehemu hiyo ya Tanzania iliyo kaskazini mwa mto wa Kagera, na kwamba tangu sasa eti sehemu hiyo ni ya Uganda na itatawaliwa kijeshi kama Uganda inavyotawaliwa. Ndivyo alivyotangaza mwenyewe. Sisi ametusaidia.
Wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akizungumza wakati huo nchi ikiwa inaelekea vitani baada ya Idi Amin kuvamia taifa letu mwaka 1978 na kutangaza kwamba mkoa wa Kagera ni sehemu ya Uganda, na Watanzania tulishinda vita hiyo mwaka 1979 na kufanikiwa kuangusha serikali ya Nduli Idi Amini. Tutazame katika eneo la Maziwa Makuu. Hiyo ilikuwa ni Uganda. Eneo la Maziwa Makuu pia Mwalimu alikuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu tangu baada ya mataifa hayo kupata uhuru, Rwanda, Burundi, Kongo, kulikuwa kuna mizozo ya kisiasa na kiusalama. Ushawishi wa Mwalimu ulikuwaje? Nianze na mzee Joseph Jafet Mwandimo.
Kwa ujumla Mwalimu, sijui nisemeje, maanake Mwenyezi Mungu alimpa karama kubwa sana. Yani alikuwa tuseme Mwalimu katika Afrika, sio wacha na hii maziwa makuu na sehemu zile za jirani hizi. Alikuwa kila akisikia kuna mgogoro, Mwalimu lazima atakwenda pale kwenda kujitahidi kusuluhisha mgogoro. Hata kwenye mgogoro wa Nigeria, Biafra.
Naam.
Aliingilia kati pia, alijitahidi sana kupambana. Sasa maziwa makuu kwa sababu actually ni ndugu zetu wakina Burundi, Rwanda na Kongo.
Naam.
Sasa kwa mfano kama Kongo DRC wakati ikiitwa Zaire, enzi ya utawala wa Mobutu Sese Seko, wananchi kwa kweli wa Kongo wamepata shida kwa muda mrefu sana, na Mwalimu ilikuwa inamuumiza sana. Sasa sababu ya Laurent Kabila kuwa Tanzania hapa pamoja na Nathaniel Mbumba, alikuwa sijui kanali au kitu kama, unakumbuka cheo chake Nathaniel Mbumba?
Naam.
Anyway, hao ndio walikuwa wanapambana kutaka kumtoa Mobutu kwenye kwa sababu Mobutu alikuwa dikteta na ile nchi ilikuwa inatawala vibaya.
Mobutu.
Zaire wakati ikiitwa Zaire.
Naam.
Sasa sisi tulikuwa tunawatrain baadhi ya askari wa Kongo au wa Zaire wakati huo, ili waende wakamtoe Mobutu, wananchi wa Kongo waweze kuishi kwa amani. Sasa kicho kinamsaidia Mobutu alikuwa akiwaalika Wafaransa na Wabelgiji, majeshi ya Wafaransa na Wabelgiji.
Kumsaidia.
Wakiona watu wanaanza kuzidiwa nguvu na waita wanakuja wanamsaidia kwa sababu ya interest zao ndani ya Kongo. Na hasa madini. Kwa hiyo kwa kweli Mwalimu katika misaada alikuwa kila sehemu alikuwa anajitahidi sana.
Okay.
Yaani kuhakikisha kwamba nia yake alikuwa anataka majirani wote nchi za Afrika hizi ziwe huru, yani ziishi kwa uhuru. Ndio ilikuwa target yake.
Na tunakumbuka pia mojawapo ya mambo ambayo Mwalimu alikuwa akisisitiza ni kwamba Afrika haitaweza kusimama yenyewe kama haitaungana. Na ndio maana alikuwa akipigania umoja wa mataifa, umoja wa Afrika, achilia mbali eneo la Afrika Mashariki ambalo alitamani yeye kuona kwamba inakuwa ni nchi moja.
Haitaunga.
Mzee Hamisi, unatazamaje namna ambavyo Mwalimu jukumu alilolifanya na namna ambavyo vijana wa sasa wanaweza kulikumbuka, wanasoma najua sasa kuliendeleza zile fikra ambazo Mwalimu alikuwa nazo za kulinda umoja wa kitaifa, na kusuluhisha migogoro na kuwa mstari wa mbele kuhimiza mshikamano duniani kote.
Mwalimu kwanza alikuwa ni mzalendo wa taifa lake. Na kipindi hicho kilichokuwa kinatufanikisha sisi kufikia malengo ni ule uzalendo, kwanza kuipenda nchi yako.
Naam.
Na Mwalimu aligundua kwamba kipindi hicho mataifa makubwa yalikuwa yana mipango ya kuweka madarakani viongozi ambao watakao wamudu kuwatumia. Ndio maana Mwalimu aliamua kuleta kwanza mazungumzo ya muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar. Yote ni katika kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo. Akaona haitoshi muungano wa Tanganyika na Zanzibar kuwa Tanzania, akaleta umoja wa hizi nchi za ukanda wa maziwa makuu, Kenya na Uganda, hiyo jumuiya ya Afrika Mashariki. Yote ni katika kuleta umoja, na umoja huo ni kwa ajili ya kutunza amani. Kwa hiyo Mwalimu alikuwa amejikita kabisa katika swala la kuhakikisha kwamba basi katika maisha ya watu hata utawala wake uwe na amani.
Hebu nikumbushe hapo katika historia.
Ndio.
Umetaja namna ambavyo Mwalimu alikuwa akihimiza watu washirikiane na kuishi kwa amani. Moja kati ya eneo ambalo Mwalimu alifanikiwa ni kukomesha kabisa swala la udini na ukabila. Nyinyi mlikuwa vijana wakati huo, nini ambacho kilikuwa kinafanyika? Utukumbushe zaidi.
Kwa sababu nakumbuka sisi wakati tukiwa vijana tulilelewa katika misingi ya kutokubaguana. Kwa maana kwamba hakuna udini wala hakuna kabila. Hata mnapoingia shuleni darasani wote mnakuwa wamoja. Na palikuwa na watoto wengine baba zao wana nafasi, lakini wanaingia shule ambayo hata wako watoto wengine ambao hawana wazazi wao hawana nafasi. Kwa hiyo Mwalimu alianza kujenga umoja toka shuleni. Na huwa nakumbuka nyimbo za kipindi kile wakati sisi tuko shule mnaimba tena, amani yenyewe na kipindi hicho inafurahisha. Hata baba wa taifa anapokuja hapakuwa na ulinzi mkali kama ilivyo sasa. Baba wa taifa anakuja na ile gari yake ndogo, kioo anashusha, anatoa mkono, anawapungia wananchi, wanakuwa na majani, wanamfurahia. Kwa hiyo amani, alitengeneza msingi wa amani. Kwa hiyo hata sisi vijana kipindi kile tulifurahia kwa kweli, kwa sababu tulikuwa tunajiona wote ni wamoja. Kwa hiyo aliondoa ukabila, aliondoa ubaguzi wa rangi, aliondoa udini. Mnasoma darasa moja, huyu Mkristo, huyu Muislamu, bila kubaguana. Kwa hiyo alitujengea misingi toka chini. Sasa kwa mazingira ya sasa, sijui tuseme ndio kubadilika kimitandao, utaratibu ule wa kumwenzi baba wa taifa bado ni mgumu. Ni mgumu, na ndio maana hata sisi taasisi yetu ya Building National Consensus Foundation, dira yetu ni amani, umoja, mshikamano na mwafaka wa kitaifa.
Naam.
Ndo dira ya taasisi yetu.
Okay.
Na dhima ya taasisi yetu ni kutoa elimu katika makundi mbalimbali.
Juu ya elimu ya mazingira, uzalendo, kuipenda nchi yetu, ujasiriamali, yale ambayo aliyoyaasisi baba wa taifa.
Sawa sawa, tutazungumza kwa undani hapo baadaye kidogo. Nikurudishe nyuma mzee Mwandimu hapo. Umetaja namna ambavyo Mwalimu alipiga vita udini, ukabila. Moja kati ya mambo ambayo mabeberu niseme mataifa hayo ya nje yalikuwa yanadhibiti sana siasa zetu ni kuingilia taasisi ambazo tulikuwa tumezijenga. Ni kwa namna gani Mwalimu alifaulu kujenga taasisi imara ikiwemo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambao hadi leo hii limekuwa taasisi imara inayolinda katiba na mipaka ya Tanzania?
Sawa sawa. Mwalimu alikuwa na lugha moja ambayo ilikuwa inarahisisha. Alikuwa anasisitiza ulinzi na usalama. Yaani kwa maana kwamba ulinzi na usalama ni wajibu wa kila Mtanzania.
Ndio.
Yaani kwa maana kwamba kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba yale majeshi aliyoyataja, si ndio? Kwamba yani Watanzania kwanza, raia wa kawaida walikuwa ni sehemu ya usalama wa nchi. Yaani kwa maana kwamba wajue nini maana ya usalama wa nchi. Ndio maana sasa walikuwa wanafanywa hii mambo ya mgambo. Mgambo ilikuwa maana yake kuwajenga, si ndio? Kuwajenga kwamba wanapata idea kwamba uzalendo uko namna gani.
Okay.
Ndio akaja sasa majeshi aliyoyataja hapa JKT, of course na majeshi mengine kama magereza sijui na nini, majeshi yote ambayo yanayofahamika katika taifa letu.
Naam.
Lakini sana sana hicho kwa Mwalimu kwamba kila Mtanzania ajue kwamba ni wajibu wangu kuilinda nchi yangu. Sasa hii kwa kweli imetusaidia sana katika miaka mingi. Sasa tukirudi nyuma katika masuala ya ukabila na udini na upendeleo. Kitu kingine ambacho Mwalimu ninachomsifu kwamba alikuwa na msimamo. Mwalimu hata familia yake yenyewe, yani alikuwa akishazungumza kitu ni kwamba kila mtu lazima afuate. Natoa mfano ambao watu wengi hawajui. Tunaojua sisi hapo tulikuwa jeshini na tulikuwa nayo karibu na mazingira yaliyotokea haya.
Naam.
Kama sikosei ilikuwa ni mwaka 77 nadhani, 77 au 77 nafikiri. Mtoto wake wa kumzaa mwenyewe alikuwa anaitwa John.
John.
John Nyerere. Mwanae kabisa kumzaa. Mdogo wake Makongoro ya rasiwa na Katavi.
Naam.
Katavi si Sumbawanga huko huko. Sasa tulikuwa naye kikosi kimoja. Mimi binafsi tulikuwa naye kikosi kimoja Air Force. Kwa hiyo wakawa wameenda Uchina wakarudi vijana kama 10 hivi, pilots wa jet fighters. Sasa wakaenda Monduli.
Monduli.
Monduli kwa ajili ya nani, ya kwenda kufanya training ya nani, ya kupata nani. I mean kwa commissioned officers wa jeshi. Sasa chuo cha Monduli kina masharti yake. Masharti yake ni kwamba huruhusiwi kulala nje ya kambi. Mkiruhusiwa kwenda nje kwenda kutembea, mnatakiwa lazima mrudi wote. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kulala nje ya kambi. Sasa bahati mbaya John akamisbehave, hakurudi, akalala nje ya kambi. Sasa viongozi wakataka kumfavor. Mwalimu akapata habari kwamba John alilala nje, lakini wanataka kumfavor. Yaani kwamba hiyo siri isijulikane. Mwalimu alimuita CDF wakati alikuwa mzee Twalipo, Abdalla Twalipo.
Abdalla Twalipo.
Alimuita akamwambia CDF, nasikia kwamba kuna mtu mmoja huko amekorofisha, kumtaja jina lakini. Sasa nasikia mnataka kumlinda linda. Ikabidi CDF sasa pale, so CDF alikuwa anajua kwamba yani kwa kuna kitu kwamba sasa mtoto wa mzee tena ukisema muondoe hapa ni shida.
Naam.
Basi akamwambia nataka sheria iheshimiwe ya chuo. Mimi ndio amiri jeshi mkuu. Kile chuo iko chini yangu. Kwa hiyo kama mtu amekwenda kinyume na makosa ya chuo asipendelewe. Kama ni message tayari kwa CDF kwamba ina maana kwamba yule bwana lazima aondoke, si ndio? Mwanae kumzaa mwenyewe.
Na aliondolewa jeshini.
Aliondolewa. Hakupata nani? Hakupata ruhusa. Aliondolewa.
Sasa na ilikuwa inawajengea ari gani mlikuona?
Sasa ile ilikuwa inajenga kwamba watu wawe waoga, si ndio? Kwa sababu unajua unapoanza favor, mtoto wako wewe unamfavor na makosa, mtoto mwingine anamwadhibu, unaharibu salama nchi.
Okay.
Kwa sababu manunguniko yakianza kwenye nchi, hasa katika sehemu kama labda kama jeshi mfano. Ni kitu ambacho jeshi haitaki upendeleo au vyombo vya ulinzi na usalama tuseme kwa ujumla. Kwa sababu ukifanya upendeleo unaharibu. Wewe unaharibu usalama wa nchi tayari.
Sawa sawa.
Kwa Mwalimu hilo jambo alisimamia sana.
Bila shaka. Na tutazame sasa pia ukombozi wa kuna swala la uimarishaji wa uchumi pia Mwalimu alikuwa mstari wa mbele, lakini pia duniani na si tu Tanzania bali duniani kote. Wengi wanamkumbuka Mwalimu alikuwa mmoja wa waasisi wa Umoja wa Afrika mwaka 1963 mwezi wa Mei, lakini pia Mwalimu alikuwa mmoja wa waasisi wa mwanzo wa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwanzo ile ambayo iliundwa mwaka 67 na ikaja ikavunjika mwaka 1977. Kipindi kile hali ilikuwaje? Mataifa ya Afrika mengi yalikuwa ni machanga, naweza kusema hivyo, yalikuwa hayajajenga taasisi imara.
Hali ilikuwaje mpaka viongozi wakaona kwamba sasa tunaona tuwe pamoja alafu tusonge mbele kwa pamoja?
Mwalimu kwanza alitaka Watanzania wawe wamoja. Na nakumbuka mimi bado ndo namalizia malizia shule yangu ya elimu ya msingi, Mwalimu alikuja na sera ile ya ujamaa na kujitegemea.
Naam.
Wakati huo kulikuwa na ubepari. Mwalimu alitupeleka kwenda kuanzisha vijiji vya ujamaa. Vijiji vya ujamaa vilitukutanisha wote. Unajua maendeleo ni gharama.
Naam.
Unapotaka maendeleo kuna gharama zingine zinazobidi zikukabili. Iwapo kwamba kweli matatizo yajitokeza. Lakini msingi mkubwa wa Mwalimu ni kuwaleta Watanzania pamoja, kuepusha baina ya aliye nacho na asiye nacho. Kwa sababu wakati ule watu wengine walikuwa ni matajiri kupindukia, lakini kuna watu wengine ni maskini. Kwa hiyo alianza kwake kwanza kutengeneza, baada ya kuangalia mfumo wa nje nako ambao kulikuwa na matabaka ya nani mkubwa nani mdogo. Lakini sasa Mwalimu alituweka pamoja, ile siasa ya ujamaa na kujitegemea, vikaundwa vijiji vya ujamaa na kujitegemea, huduma zikawa ziko pamoja mpaka sasa kuna historia hiyo, japo kwa kipindi kinachokwenda kwa mabadiliko ya sasa watu wengine hawakubali siasa ya ujamaa na kujitegemea. Lakini hii ndio tunaoishi. Kwa mfano mimi na wewe kuwa hapa, huu ndio ujamaa, ni sehemu ya ujamaa
Na ndio maana hata nyinyi mmeona muunde taasisi ambayo itakuwa inasimamia misingi ya kitaifa.
ya kitaifa.
Okay.
Ehe.
Sawa sawa. Mtazamaji wa TBC1, kama ndio unajiunga nasi kwa sasa, unatazama kipindi maalum, tunaangazia miaka 25 tangu kutokea kwa kifo cha baba wa taifa, lakini hasa sasa tukienzi nafasi yake ama mchango wake katika swala zima la usalama, amani na umoja wa kitaifa kwa nchi yetu ya Tanzania na duniani kote. Sawa sawa. Na bila shaka pengine sasa tuangazie namna ambavyo Mwalimu tunafahamu kutoka jinsi tangu alipofariki, namna msiba wake ulivyogusa dunia nzima. Nakumbuka mtoto wa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza, Princess Anne, alikuwepo uwanja wa Uhuru pale, kuna video ziko mtandaoni na picha, lakini pia rais wa Afrika Kusini wakati huo Thabo Mbeki, waziri wa mambo ya nje wa Marekani wakati huo pia naye alikuja kumsindikiza Mwalimu.
Sawa sawa. Uligusa sana.
Tusimulie Jeshi la Wananchi wa Tanzania lilivyotekeleza wajibu muhimu wa kumuhifadhi baba wa taifa mara baada ya kufariki dunia, Mzee Mwandimu.
Kwanza kabisa ningependa labda kusema kwamba kutokana na niite nyota Mwalimu aliyokuwa nayo, alikuwa na nyota nzuri sana. Baada ya tuseme alipokwenda Uingereza kwenye matibabu kwenye hospitali ya Mtakatifu Thomas. Sasa hali ilipokuwa inaendelea, tulikuwa tunajulisha Tanzania, nafikiri tulikuwa tunajulisha wakati kwa Mwalimu anaendeleaje. Wakati huo Mzee Mkapa akiwa ndio rais wa Tanzania.
Naam.
Sasa baada ya kupata taarifa rasmi kwa Mwalimu sasa ametotoka. Kwa kweli kitaifa tulijichanganya kidogo. Yaani tulikuwa sasa yaani kama vile tumechanganyikiwa tujui tufanye nini. Mwaka 99. Kwa hiyo sasa katika kudiscuss tukasema haiwezekani kama Mwalimu amekufa na amefia nje ya nchi, atakuja vipi Tanzania, atakuja namna gani? Sasa Waingereza wakawa wametoa ofa kwamba watamleta wao kwa gharama zao. Makaburu nao wakatoa pia ofa. Sorry, sio makaburu, maana Afrika Kusini yenyewe. Lakini sasa waliokuwa na handle zile ndege walikuwa ni makaburu, yani wazungu kwa maana hiyo.
Naam.
Yani unajua baada ya uhuru mambo ya ndege yalikuwa chini ya wazungu. Waafrika walikuwa na nini sehemu zingine kwa.
Sehemu chache. Naam.
Sasa tukafika tukasema haiwezekani. Baba wa taifa tutamleta wenyewe. Vijana wake tupo na tuna uwezo wa kuweza kumleta. Ndio kabisa tuwashauri viongozi kwamba tuna ndege aina ya Boeing 737-300
Ndege ya shirika la ndege Tanzania ATC.
Tanzania ambayo actually tulikuwa tumeikodi kutoka Australia.
Okay.
Lakini ilikuwa ina rangi za bendera ya Tanzania.
Naam.
Wanaita nani? Wanaita ilikuwa ni wet lease.
Okay.
Basi tukawa tumewaeleza kwamba tunaweza kuweza kwenda kumleta, wakasema kama mnaweza basi tunawapa go ahead. Ndio tukaondoka hapa na ndege hiyo niliyoitaja na crew ya Watanzania, yani vijana wa Kitanzania.
Naam.
Na wakumbuka hata kwa majina, mapilot alikuwa marehemu Captain Anderson Oiliro, alafu na pilot mwingine alikuwa marehemu Captain Lesane. Of course na mafirst officer wao walikuwa kina Mjuma na bwana mmoja anaitwa Maimuni.
Na msafara uliongozwa na Waziri Mkuu Frederick Sumaye,
Waziri mkuu no, aliongoza mzee nani, mzee Malecela.
Mzee Malecela, ambaye wakati huo alikuwa
Lakini Malecela ndio aliongoza.
Mzee Malecela wakati huo alikuwa nafikiri sijui makamu mwenyekiti wa CCM nadhani kitu kama hicho.
Okay. Naam.
Hakuwa waziri mkuu lakini alikuwa kitu kama makamu mwenyekiti nafikiri wa CCM.
Naam.
Alafu hata nani nafikiri mzee Ngombale pia nafikiri alikuwa katika ile delegation.
Okay.
Kwa hiyo ndio tukaondoka nao hapa mpaka Uingereza. Baada ya kuingia pale London Heathrow tukapata heshima ambayo hakuna kiongozi wa Afrika ambaye aliyepata heshima kama ile. Ile ndege moja kwa moja ikapelekwa kwenye upande wa nani? Upande wa ile parking ya ndege za ufalme wa Uingereza.
Naam.
Ndio kaenda kapaki kule kwa heshima zote. Kwa hiyo siku ya kunani sasa ya kuleta mwili ndani ya ndege. Ule mwili ulibebwa na wazungu.
Okay.
Wazungu yani wanajeshi wa kizungu tuseme. Ndio waliobeba nani? Yani wanajeshi wa kifalme wa Uingereza. Ndio waliobeba mwili wa Mwalimu mpaka ndani ya ndege. Yaani tulichofanya ile ndege kwa sababu unajua kama wangemchukua wao mfano, labda nirudi kwenye point ambayo ni ya msingi pia, kwamba kama wangemchukua wao mfano, pengine wangemweka kwenye cargo hold, yani chini kule, inakuwekwa mizigo ya ndani ya ndege.
Naam.
Lakini kwa sababu ni baba yetu na tunajua heshima yake, tukaamua force ile ni coffin ikaingia ndani ya ndege.
Ndani ya ndege.
Tulipanga vizuri, tuka dismantle vitu fulani pale, tukabalance vizuri, coffin ikakaa juu ya vile vitu pale.
Okay. Sasa na ile yote ilikuwa inawajengea hali gani, pamoja kwamba baba wa taifa ameondoka, lakini kwa namna ambavyo mlikuwa mnatekeleza wajibu wa kumsitiri vile anavyostahili kwa heshima zake?
Tulifanya hivyo kwa sababu tulijua kwamba tukifanya hivyo tutaonyesha wazungu kwamba tuna uwezo, yani kwamba kama taifa tuna uwezo, kwamba baba yetu lazima tutamleta wenyewe. Na Mungu alivyotusaidia, tulivyo take off nani London Heathrow, tumekuja mpaka Athens tukarefuel pale, Ugiriki tukarefuel pale.
Ugiriki.
Baada ya kutoka Athens ndio tukaja saa moja kwa moja kutoka Athens mpaka Dar es Salaam.
Okay.
Na tukaingia on time. Ile ndege ilikuwa estimated kutua saa 3:15, tukaingia saa 3:10.
Okay.
Ndege ikawa tayari iko airborne hapa. Tukamanage kutua vizuri tu bila shida yoyote. Na mapokezi yalikuwa makubwa sana kama mnavyoangalia kwenye TV. Yalikuwa mapokezi makubwa sana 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 sana.
Okay.
Kwa hiyo tulitua vizuri kabisa.
Okay.
Na baada ya tulitaka pia kuja kupata shida nyingine siku ya kupeleka mwili Musoma. Bahati mbaya ndege yetu moja Fokker 50 ambayo inatumika sasa hivi bado inafanya kazi. Ikapata fault fulani kwenye water system ya nani ya toilet. Mpaka kwenye saa 7:30. Sasa baadaye tukaanza kudiscuss kwamba tutafanyaje sasa kama tutamudu, sababu ilikuwa inatakiwa saa 8 ndege iondoke kwenda Musoma, ni kupeleka mwili Musoma. Sasa kulikuwa kuna ndege moja ya makaburu ilikuwa Hercules C-130. Ilikuwa iko standby pale. Sasa kwa anasema kwamba kama hii ndege haitapona basi itabidi hiyo C-130 ya nani ya South African Air Force ndio peleke mwili. Pia tukakataa tukasema haiwezekani, mwili wa Mwalimu tutaupeleka wenyewe mpaka Musoma. Ilikuwa iko complicated. Lakini bahati nzuri tukafanya fanya kazi pale na mimi nilishiriki pia katika ile kazi.
Sasa. Na hiyo ni story.
Tukamanage kuweza kusolve ile tatizo. Saa 8 kamili ndege ikaondoka Fokker 50 ya nani chini ya Captain Masawe mpaka Musoma.
Okay. Sawa sawa. Na umati ambao ulijitokeza pale hapa Dar es Salaam kumwaga Mwalimu na kwenda kumsindikiza katika safari yake ya mwisho ulikuwa ni mkubwa sana. Mwalimu alililiwa na dunia nzima, na huo ndio ukweli.
Sana sana sana.
Moja kati ya marafiki wakubwa ambao Mwalimu alifanya nao kazi wakati akiwa rais, hata baada ya kuwa amestaafu madaraka nchini China. Uhusiano wa China na Tanzania ulikuwaje? Tunafahamu kulikuwa kuna uhusiano katika maeneo ya usalama, jeshi na kadhalika.
Labda mimi kwanza hapo naguswa sana na Mwalimu kwa sababu mimi kwa misingi mingine nilianza TANU Youth League ambayo ndo alikuwa mwenyekiti wake wa tano, baba wa taifa.
Naam.
Nilianza TANU Youth League, nimekwenda hivyo, na hata katika msiba wake, ukija kwenye msiba wake, mimi wakati huo nikiwa mweka hazina wa CCM wilaya ya Nzega, nilibahatika kuhudhuria mazishi yake Butiama.
Okay. Butiama.
Najivunia katika lile eneo la mita 25 kuzunguka kaburi nilikuwepo, yani kati ya wale watu waliokaa mita 25 kabla ya kufika kwenye kaburi nilikuwemo. Hata television zilivyokuwa zikionyesha nyumbani Nzega wameweka TV zao, wanasema baba yule. Kwa hiyo hicho najivunia kwa sababu kwanza Mwalimu mimi ananigusa kwa kuwa ni vijana wa kipindi hicho Mwalimu Nyerere. Nakumbuka wakati wa zoezi la vijana wa TANU Youth League, Mwalimu Nyerere alivyotembea kwa mguu kutoka Musoma kuja Mwanza akiunga mkono. Mimi nilikuwa mmoja kati ya vijana tulioshiriki kambi ya Igoma Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo Mwalimu Nyerere ananigusa mpaka sasa.
Sasa.
Na ndio maana maadili hayo bado ninayo mpaka sasa. Ni ya moyo wa uzalendo, wa kuelewa. Hata nikikaa vitabu vya Mwalimu Nyerere ninavyo.
Okay.
Sasa nije kwenye hoja yako kwamba Mwalimu na Wachina.
Na Wachina.
Mwalimu alichukua ile utaratibu wa maendeleo ya kasi ya Wachina kwa kipindi kile. Ndio taifa kubwa ambalo liliwaleta wananchi wao pamoja bila kujali huyu ni tajiri, huyu ni maskini, wote pamoja kwa kuitumikia China. China iliingia katika misingi ya kivita, lakini aliweza kuwaunganisha Wachina pamoja. Kwa hiyo alichukua historia ya Kichina kuihamishia kwetu, na ndio maana akataka wote tuwe wamoja bila kujali. Napoongelea masuala ya vijiji vya ujamaa, ni mfumo uliotokana na Uchina kwamba wote tuwe pamoja, ili mradi ile stahiki halali za binadamu tuzipate.
No. No. Sawa sawa. Na katika eneo hilo la China, Mzee Mwandimo pale, wote tunakumbuka namna ambavyo Tanzania ilisaidia China ambayo ilikuwa imetengwa kwenye kimataifa kurejea tena kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Tusimulie hapo namna mambo yalivyokuwa na namna ambavyo hadi leo hii ndio maana Wachina wanaheshimu sana Tanzania.
Sasa ndugu mtangazaji, swali zuri sana. Actually bahati nzuri mwaka 72.
Naam.
Mwaka 72 tulikuwa Uchina pamoja na kina Jeno Mboma.
Ulienda China mwaka 72.
Of course walikuwa ndio makamanda wetu.
Okay.
Na marehemu Meja Jenerali James Luhanga. Sasa tulipokuwa kule Uchina ndio zikaja taarifa kwamba Mwalimu amemwagiza balozi wetu nchini China, wakati alikuwa mzee Richard Wambura. Pamoja of course na Salim Ahmed Salim akiwa ndio balozi wa Tanzania United Nations. Kawapa assignment kwamba wahakikishe kwamba Wachina wanaingia UN. Sasa Mwalimu kwa sababu alikuwa na akili sana, alikuwa na kipaji kikubwa sana. Akasema haiwezekani. Wakati anaongea nasikia na Mao Zedong, rais wa China. Akamwambia, akasema kwa nini msiingie Umoja wa Mataifa? Akasema Taiwan ndio wako Umoja wa Mataifa, sisi hatuko Umoja wa Mataifa. Akasema haiwezekani, lazima muingie Umoja wa Mataifa. Kwa sababu msipoingia Umoja wa Mataifa dunia haitawajua. Sisi ni mimi nawajua, lakini dunia haitawajua. Basi Mwalimu akasema nitachukua jukumu la kuhakikisha kwamba mnaingia Umoja wa Mataifa. Sasa wakati huo mwaka 72 Taiwan walikuwa milioni 18. Idadi ya watoto wa Taiwan, kisiwa cha Taiwan. Na China, hii China bara au China mainland ilikuwa ina population yao ilikuwa milioni 800 kipindi hicho sasa.
Naam.
Taiwan milioni 18, China mainland milioni 800. Sasa ndio Mwalimu akamwambia Salim waulize UN kwamba kwa nini milioni 18 wawakilishe milioni 800? Ni sawa? Si ndio? Sasa Salim kwenda kuuliza pale, wakasema tutapiga kura ili tuweze kuweza kuimaliza hili jambo. Kwa sababu eneo uzuri mmoja wa wazungu walikuwa wanajua kwamba wanachofanya ni unfair, yani kitu ambacho ni kosa. Si ndio? Haiwezekani milioni 800 kwa milioni 18. Kwa hiyo Mwalimu alipowashawishi na wakaweza kuuliza hilo jambo, baada ya kura kupigwa ikabidi nani China ishinde. Ndio China ikaingia Umoja wa Mataifa.
Sawa sawa.
Na ndio maana hata Marekani walimnyima Salim Ahmed Salim kuwa nani, kuwa katibu mkuu wa UN.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Okay.
Kwa sababu ya hiyo kwamba ile hasira kwamba tuliwaingiza Wachina kwenye Umoja wa Mataifa, Taiwan tukaitupa pembeni.
Namna Mwalimu alivyokuwa akizicheza siasa za dunia kuhakikisha nchi yake inakuwa salama, lakini pia Mwalimu alikuwa mwasisi wa muungano wa mataifa yasiyofungamana
Za dunia sana.
Na upande wote.
na upande wote duniani. Alikuwa miongoni mwa viongozi wa mwanzo ambao muungano huu ambao uliasisiwa mwaka 1955 baada ya mkutano uliofanyika katika mji wa Bandung kule nchini Indonesia.
Yeah. Sawa sawa.
Na lengo hasa ilikuwa ni kujitenga na madola ya magharibi na madola ya mashariki ambayo yalikuwa yakipambana wakati wa vita baridi ambayo vilidumu kwa miaka mingi sana hadi kufikia mwanzoni mwa miaka ya 90 pale dola la Soviet Union lilipoanguka na kuunda nchi mbalimbali katika eneo la mashariki mwa bara la Ulaya. Tutazame sasa taasisi ambayo mmeianzisha, taasisi ya BNC ya kwa namna gani mnafanya kazi kuwezesha Watanzania kufahamu misingi ambayo baba wa taifa aliiacha katika taifa letu ambayo Vijana wa sasa na wengi walizaliwa baada ya Mwalimu kuwa amefariki kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Watanzania wengi bado ni vijana. Mnafanya kazi kuwarithisha ile miongozo na misingi ambayo baba wa taifa aliiacha.
Kama nilivyosema awali kwamba taasisi yetu hii tulivyoianzisha ni katika misingi hiyo hiyo ya kuenzi maono na majukumu aliyofanya baba wa taifa, hasa katika msingi wa amani. Ndio maana nasema dira yetu ni amani, umoja, mshikamano na mwafaka wa kitaifa. Amani ndio kila kitu. Nchi kama haina amani hutembelewi na wageni. Nchi kama haina amani wawekezaji hawezi kupatikana. Nchi kama haina amani hata sisi hapa tusingekuwepo hapa TBC leo tunazungumza, kwa sababu tungekuwa nasikia risasi zinalia hakuna. Na hiyo imejitokeza. Sasa msingi mkubwa wa maendeleo yote, hata vitabu vya dini vinahimiza uwepo wa amani. Sasa taasisi yetu jinsi gani tunavyowafikia vijana ni kuwaeleza umuhimu wa amani na mazingira yao. Wengi wao wanaona hii amani ni ya wakubwa tu, kwamba wanataka amani iwepo ili waweze kushika nafasi zao, lakini hawakumbuki hata kile kidogo wanachokifanya wao kinatokana na uwepo wa hii amani. Kwa hiyo taasisi yetu imejikita zaidi katika hiyo dira ya kutoa elimu. Sasa kuja kwenye dhima. Dhima yetu sasa ni kutoa elimu. Sasa tunayakuta haya makundi mbalimbali, na hasa hawa vijana wetu wa chini, hata waliomaliza vyuo hawajui. Kwenye taasisi yetu tumewakaribisha, wapo wengine hawajui kabisa. Unamkuta yuko mtu ana degree yake, yuko pale kwenye taasisi, lakini haelewi msingi wa mambo yote alichosomea yeye. Anajua kwamba amesoma kwa ajili ya kupata ajira, aajiriwe akae kama vile ukaa wewe bwana hapo unazunguka kwenye kiti ndio anaona kwamba kisomo chake kiko pale. Kwa sisi tumejikita kwa kweli kutoa elimu kwao kubwa, kwanza kutambua msingi wa amani, lakini pia umoja, tushirikiane basi katika ile tunalolikusudia, japo tunaweza kuwa kila mtu katika njia yake, lakini tukifanya kwa umoja, wewe unaweza kuwa mjasiriamali, huyu akawa mkulima, lakini wote twende kwa umoja, kwa pamoja, kwa sababu lengo letu ni kulijenga taifa letu, lakini kwa msingi wa uhuru, haki na amani.
Sasa sawa sawa. Hao vijana ni kwamba mnawapata vyuoni tu ama mnashirikiana nao kwa kuandaa makongamano?
Kwa mfano sasa hivi tunashukuru, labda leo Mungu kama akijali au akipenda, taasisi yetu inaweza kuwa miongoni mwa taasisi zitakazo kwenda nchi nzima kutoa elimu ya uraia kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Vijana hawa tunawapata kwanza kwenye makongamano, mikutano ya ndani. Tunaandaa mikutano ya ndani, tunawaelimisha. Kama ni mazingira wanapata elimu ya mazingira, kama ni afya wanapata elimu ya afya, kama ni kwa mfano kwa sasa tumejikita kwenye hili swala la uchaguzi wa serikali za mitaa.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa na mada tatu katika zoezi letu. Mada ya kwanza itakuwa ni kuwaelimisha juu ya kanuni, sheria na utaratibu wa chaguzi wa serikali za mitaa. Lakini la pili ni utatuzi wa migogoro. Kwenye huu uchaguzi wako vijana ambao wanakwenda kujiunga kwenye vyama bila kuelewa malengo ya vyama hivyo. Wengine wakizani kwenda, kwa mfano, sio kwamba nakusudia hivyo. Kwa mfano kwenda Chadema, kwa kuwa Chadema ndo inasema madhaifu ya serikali, basi hii Chadema ndo inafaa kwa mimi nilivyo, nijiunge kule kwa sababu matatizo yangu yaweza yatatuliwa na chama. Kumbe hamna.
Okay.
Sasa wanaandaliwa hao vijana katika mihemko tofauti. Sasa kuwatoa katika mihemko tofauti, taasisi yetu tunawaketisha pamoja kwamba inapojitokeza migogoro kama hiyo, tutumie meza ya duara kama hii, kila mtu aje na hoja yake. Mnajadiliana ile hoja mpaka mnapata ufumbuzi, kuliko labda migogoro imejitokeza, mnaingia barabarani, mnaanza kuandamana, inakuwa vurugu. Ukirudi baada ya maandamano, unafika nyumbani hakuna sembe, unaanza kuhangaika, aliyeandamana maandamano yale hayupo wakati huo, ili mradi wewe unaenda kukidhi haja ya yale mawazo yako kwamba sasa nikiandamana labda sukari itashuka bei, labda sijui bei nani kitu fulani kitapungua bei. Hapana. Kwa hiyo sisi taasisi yetu tumejikita katika yote kwa kweli.
Okay.
Unaweza ukaiona ni taasisi ambayo ni changa, lakini ina ukomavu wa fikra za kuelewa kusudio kubwa.
Sawa sawa, na ni kwa sababu pia ya uzoefu wa nyinyi watu ambao mmefanya kazi katika maeneo mbalimbali.
Ehe. Sawa sawa. Labda nimalizie hapo kwamba nitumie labda nafasi hii.
Mwandimo.
Mimi kama katibu mkuu wa taasisi ya BNC Foundation, tunakwenda kutoa elimu hiyo kwenye mikutano yetu. Sasa waje vijana wapate hiyo elimu.
Okay.
Miongoni tuyazungumzia mambo yote pamoja na hizo mada tatu, lakini wapate elimu au na wao watoe ushauri wao na mawazo yao kuelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu sio mwalimu tu peke yake anaelewa kila kitu. Yawezekana mwalimu hapo anapofundisha kuna mapungufu yanayojitokeza. Kwa hiyo tumejipanga kupokea yote.
Okay. Sawa sawa. Japhet Mwandimo, umekuwa kimya kwa muda kidogo hapa. Sasa nataka tufahamu, mwalimu pia alikuwa anasisitiza sana swala la mazingira Kama mojawapo pia, kwa sababu mazingira yanaweza kupelekea hata amani ikatetereka. Kwa sababu yanaweza kuchochea mapigano baina ya jamii na jamii. Tumeshuhudia katika mataifa mengine hapa barani Afrika. Kundi la vijana ambalo kwa sasa wa kizazi cha sasa wanawezaje kumwenzi Mwalimu katika eneo hili, hasa ikizingatia kwamba pia Tanzania ndo imeteuliwa kuwa kinara wa kuhimiza masuala mazima ya mazingira, nishati safi ya kupikia ambayo Rais wa sasa wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatekeleza. Kwa kundi hili la vijana wanapaswa kuenzi vipi fikra za Mwalimu hasa katika maeneo haya?
Kwa ujumla, ndugu mtangazaji, baba wa taifa wakati samani maana narudi nyuma kidogo.
Naam.
Wakati anaacha madaraka mwaka 85, na baadaye ikaanza pressure ya mfumo wa vyama vingi. Mfumo wa vyama vingi kwa kweli wazungu walikuwa waliuleta katika nchi za dunia ya tatu kwa malengo yao. Yaani kwa mfano unapotaka kuivuruga nchi fulani unajua kwamba utaivuruga kwa kutumia siasa na hizi chaguzi.
Naam.
Sasa Mwalimu hilo jambo alikuwa anaelewa. Ndio maana Mwalimu katika maisha yake alikuwa anaweza akakuachia ukacheza na fedha, lakini usicheze na usalama wa nchi.
Sasa.
Ukishagusa usalama wa nchi na Mwalimu wewe ni tofauti kabisa. Ata make sure kwamba unashughulikiwa kikamilifu. Kwa sababu usalama wa nchi lazima usimamiwe na ulindwe kwa nguvu zote.
Sasa.
Sasa wanapoingiza siasa kwa mfano labda kutokana na mfumo ulivyo vyama vya siasa, yani kila mmoja anapiga kile anavyotaka. Anataka saa zingine hata vyombo vya dola yani havicontrol, yani vifuate amri yake, haiwezekani.
Naam.
Sasa hiyo Mwalimu kwa kweli alisimamia sana. Sasa vijana wetu ambao sasa hivi ambao wanajiingiza kwenye siasa wanatakiwa na wao pia labda maana kama ushauri wangu tu kwamba msajili wa vyama vya siasa aweke utaratibu pia wa kuweka aidha semina za kuwafundisha pia nini maana ya ulinzi na usalama washiriki wa vyama vya kisiasa,
Sawa sawa, umetaja vyama vya siasa, muda unatukimbia sana.
ili wajue kwamba nini maana ya usalama wa nchi.
Sasa nilikuuliza swala pia la mazingira. Mwalimu alikuwa mdau mkubwa wa mazingira. Vijana wa sasa wanaweza kujifunza nini, kwa sababu pia na yenyewe ni sehemu mojawapo ya kulinda amani na usalama wa nchi? Kwa sekunde 30.
Kitu kikubwa ni elimu. Elimu ikiandaliwa labda kutokana na kwa kutumia vyombo vya habari. Au zamani na mikutano pia ilikuwa inafanyika. Kwa sababu unajua mikutano ni muhimu sana. Kama anaweza pengine mkuu wa mkoa akaitisha mkutano, akamwita waziri husika labda mfano aidha waziri wa nani wa mazingira, waziri wa nini, wakazungumza pale.
Sawa sawa.
Yani kwa nchi nzima, lakini ni kwa kama ni utaratibu.
Sawa sawa.
Itasaidia sana.
Sawa sawa, nawashukuruni sana. Tumeyazungumza mengi sana, lakini wanasema siku zote muda huwa hautoshi, lakini tumejaliwa kuyazungumza ya kutosha kabisa kwa siku ya leo, tukitazama miaka 25 ya kifo tangu kutokea kwa kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na vile ambavyo tunaweza kumwenzi katika eneo la ulinzi, usalama, amani na umoja. Mtazamaji wa TBC1, hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi hiki maalum. Nimekuwa nikizungumza na mzee Japhet Mwandimu ambaye ni mhandisi mstaafu wa ndege vita katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, lakini pia tumekuwa naye Hamisi Idi Katuga ambaye pia kwa sasa ni katibu mkuu wa taasisi ya BNC, lakini pia naye amewahi kuhudumu katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Kwa muda wote umekuwa nami Fredrick Nwaka, kwa niaba ya wenzangu wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kukujia hewani, kwa heri kwa sasa, naendelea kutazama vipindi mbalimbali kutoka hapa TBC1.